Mfano mmoja, kugawana maji 50-50, yani yanayowafikia wananchi asilimia 50, asilimia 50 imepotea. Nimetolea mfano, nadhani hii takwimu Mheshimiwa Waziri itakuwa ilishaboreshwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Lakini nilichotaka kukisema ni kipi? Kwamba tuende kwenye hatua ya kukomesha kabisa upotevu wa maji. Kulikuwa kunatokea na taratibu za upotevu wa maji njiani njiani, aidha uchakavu wa miundombinu au kutokea wale ambao wanavuruga utaratibu ili waweze kujipatia maji kwa njia isiyo rasmi. Tunakokwenda kutekeleza dira mpya, tunatakiwa tuende na civilization, lakini pia na miundombinu inayomhakikishia Mtanzania uhakika wa kupata maji. Maji hayana mbadala kama ambavyo Mheshimiwa Waziri kila wakati huwa anasema. Kwa hiyo hatuna mbadala pia, hatuna mbadala wa kama tuwapatie wananchi maji au la, kwa sababu maji hayana mbadala, lazima tuwapatie wananchi maji.